Sasa nimwombe baba yetu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, uje mzee, tulikumisi sana. Hata ukisema wapigwe tu, watapigwa tu. Wewe mzee, ruksa kusema, karibu. Kama usikii utapigwa tu. Mzee karibu, tupe salamu, karibu sana.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mola kwa kweli, maana kupitia hadhara hii tukufu ukija unauona utukufu wa Mungu. Watu wazima, watoto, akina mama, lakini wote wamekusanyika jioni hii kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehe, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuja kushiriki katika hadhara hii. Najua wako viongozi wangu wastaafu huku, amenitanguliza tu, mimi nafikiri kama nisafishe mapito tu, lakini wenyewe vingunge wapo. Jambo la kwanza nataka tu kuwakumbusheni kwamba viongozi waliotangulia waliona mbali. Wote mtakumbuka uamuzi wa Mwalimu Baba Taifa mwaka 1967 alipoamua kutaifisha shule zilizokuwa zinasimamiwa na madhehebu ya dini, na akaamua shule zote ziwe za serikali. Wakati ule wengi hatukumuelewa, lakini alishaanza kuona dalili za dhehebu moja kuchana mbuga, wanaona wengine kama vile wanachelewa. Nadhani akaona mbali kwamba huko tusipodhibiti jambo hili linaweza likatuletea matatizo. Mimi nilikuwa nasoma Pugu Sekondari, nakumbuka uamuzi ule, kuna padri mmoja alilia, kwa nini shule inataifishwa? Lakini leo nimekuja nimefikia umri mkubwa, kila nikiangalia nyuma nasema Mwalimu aliona mbali. Jambo lile lisingefanyika, pengine hata hii amani tunayoiona ingekuwa na matatizo sana. Niwakumbushe, mimi nikiwa waziri mkuu ndio nilipata patashika za kila aina. Moja ilikuwa ni mauaji ya walemavu, tunaita wangozi, lakini ni watu wenye ualbino. Viongozi wangu, ndugu zangu Waislamu wote mnakumbuka. Na walikuwa wanaua bila kujali ni Mkristo ni Muislamu, mradi tu ngozi yake nyeupe. Wakati ule nilianza kuwatania, mbona mchukui ngozi nyeupe za kina Adam je? Kwa nini siwe za mzungu? Lakini ilikuwa ni masuala ya ushirikina, hayakuwa na hoja yoyote ya msingi, lakini tulifaulu kwa sababu tulishirikisha viongozi wa madhehebu ya dini, Waislamu kwa Wakristo. Tukawaomba sana, na mimi nimekutana nao mara nyingi, tusaidieni, muombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na hili balaa. Mpaka natoka serikalini 2015, swala la mauaji ya watu wenye ualbino ikawa imebaki kama hadithi, na watu wengine hawajui imepoteaje. Ni nguvu ya sala za waumini wake. Niwakumbushe, mtakumbuka kilichotokea Geita. Nikiwa waziri mkuu nilitoka jasho, sababu yalitokea mauaji. Hoja yenyewe ikawa ni nani achinje nyama ili mwingine ale. Ilikuwa kazi ndogo, lakini nilichofanya nikaomba viongozi wangu wa madhehebu ya dini, hebu tukae pamoja tuzungumze, lakini tusali. Msikitini waswali, sisi Wakristo tusali, atuepushe na balaa hili ambalo linataka kutupeleka katika uvunjifu wa amani. Ilifanyika kazi kubwa, jambo ile likaisha vizuri.
Na tukarudi tena katika maisha yetu ya zamani kama kawaida. Mimi miaka nenda miaka rudi vijijini, nilichokuwa nakumbuka siku zote, mnapofika sikukuu yenu mnataka kuchinja mbuzi, mnataka kuchinja kuku, mradi ni sikukuu, watasema kamwite mzee Salum aje achinje. Na nilipokuwa Mwanza niliwauliza, kumetokea nini leo hili jambo kuibuka hivi? Lakini Mungu ni mwema, jambo hilo likaisha na leo tuko salama salmini. Tukumbushane, corona bahati nzuri bado mpya. Rais wetu akasema, mashehe, mufti we baba yetu, zungumza na mashehe wako, tafuta maimamu wote, na nyinyi wa Kristo tafuteni huko, tukae tupige sala kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hili. Ndugu zangu Waislamu, mmesali, tulisali. Corona, juzi nilikuwa naangalia kwenye ramani ya Afrika, ni Tanzania tu katika bara la Afrika ambaye inahesabika kwamba haina corona. Nikashangaa kweli, lakini nikajua nguvu ya ibada hizi ni mpumbafu tu ndiye atakayeona hazina maana. Kwa hiyo Sheikh Mkuu, mimi nimekuja leo nimefarijika sana. Nilikuwa nimekaa pale kimya, aliniona na mimi natikisa kidogo wakati wanaimba kaswida pale kidogo napiga. Ni kweli, lakini nilikuwa najaribu kujifunza tu nione kwamba mbona inawezekana hata mimi nikapigisha kidogo. Kwa hiyo nataka nimalizie kwa kuomba sana. Kamati za amani hizi tulikuja tukazibuni kutokana na matatizo mengi yaliyokuwa yametangulia, ambayo vilikuwa ni viashiria vya uvunjifu wa amani, hasa wanapokutanishwa Mkristu na Muislamu. Hapo unapata sasa ugomvi mzuri sana. Tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutupa mapenzi haya mazuri tuliyo nayo baina ya madhehebu yote, bila kujali dini huyu ni wa wapi. Ndicho leo mnakiona. Nimekuja aliponialika huyu bwana wala siku sita, nikasema kama ni wale ndugu zangu na wajua wameniokoa mara nyingi na kwenda. Sasa nafika hapa nikamwona mzee Butiku, bosi wangu Ikulu pale, na yeye kumbe kaalikwa. Kutupa macho nikaona maskofu na kumbe na wenyewe wapo. Nikaona tuko mikono salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuendelee kumsihi na kumwomba Mwenyezi Mungu abariki nchi hii na tutunze amani hii kwa nguvu zetu zote. Si kila mahali ipo. Sisi tumeweza, nadhani kutokana na uwezo aliyotujalia Mwenyezi Mungu wa kuweza kuishi kwa amani na utulivu, kuheshimu ibada ya kila mmoja. Uhuru ule wa amani tuendelee kuona kwamba kwetu ni tunu ambayo itatuwezesha kuishi kwa salama leo, kesho na kesho kutwa. Nawashukuruni sana. Asalamu alaykum.
Huyo ni darweshi mpenzi wa Mtume Muhammad. Msistuke mkadhani labda haeleweki, anaeleweka. Darweshi wa Mtume Muhammad.